Mbusa Nyamwisi, kiongozi wa RCD-KML, chama kinachokuwa na shina yake Beni na Butembo, na mmoja wa viongozi wa Lamuka, ikiwa ni muungano wa upinzani hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amesema hatashiriki tena katika upinzani kwani Kongo sasa inahitaji amani na rais mpya anahitaji usaidizi kwani Kongo ina matatizo mengi.
Siyo kusaidia President Tshisekedi, ni kusaidia taifa langu, na yeye ndiye muongozi wa hiyo taifa. Sasa inapaswa kuwa clear, nimeyatangaza clear kama nilikuwa mpinzani, kila mtu alijua, lakini nimefikiri kama saa hii lazima nishirikiane na wale wana uwezo ili tuweze kusaidiana kwa kumaliza magumu ambayo yako hapa.
Mbusa Nyamwisi, mzaliwa wa Beni, ameongeza kuwa kazi yake atakayoifanya kwa sasa ni kuhamasisha wananchi wa mashariki mwa Kongo, hasa wale wa Beni na Butembo pamoja na Ituri, kuhusu hatari ya ugonjwa wa Ebola, kwani ni ugonjwa hatari kwa kanda ya maziwa makuu.
Sema kama tushirikiane na yale ambayo yamewekwa kwa kutusaidia kupiganisha hiyo ugonjwa, na wale ambao wangali na mashaka fulani fulani wajue kama sio vizuri kupiganisha watu ambao wanatusaidia kupiganisha ugonjwa.
Wafanyakazi wanaopambana na Ebola wa WHO pamoja na kutoka Wizara ya Afya wamekuwa wakishambuliwa na wengine kuzuiliwa na hata gari zao kuchoma moto na wananchi wanaopinga uwepo wa ugonjwa wa Ebola Beni na Butembo. Upande mwingine, wananchi hapa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameomba gavana mpya ambaye anashika usukani leo kufanya mabadiliko katika uongozi wake, hasa kupiganisha ukosefu wa usalama, kwani wanahitaji amani ya kudumu ipatikane kwa haraka. Kivu Kaskazini ndio mkoa wa matatizo wa kila siku, huku wananchi wakisema safari hii wanachokihitaji ni amani kwa sababu wamechoshwa na machafuko.